Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Natumai jina Pitso Mosimane sio geni kwa wale wafuatiliaji wa mpira wa miguu, lakini pengine unaweza ukawa sio mfuatiliaji wa mpira wa miguu, lakini jina Pitso Mosimane ushailikuta katika pita pita zako kwenye mitandao ya kijamii, na jina hilo jana limezua baraa baada ya kauli aliyoweza kuitoa mwalimu huyo wa mpira wa miguu raia wa South Africa ambaye ameshawahi kufundisha vilabu vikubwa kama Mamelodi Sundowns, lakini pia klabu kubwa ya National Al Ahly, inakumbukwa kuwa ni moja kati ya walimu ambao wamewahi kupita katika vilabu hiyo. Ni kauli gani ambayo ameitoa Pitso Mosimane, ambapo jana alikuwa anafanyiwa mahojiano na chama cha waandishi wa habari huko nchini Afrika Kusini kuhusiana na African Football League, ndio ile African Football League ambayo tumeona klabu yetu ya Simba ya hapa nchini Tanzania imeweza kutuwakilisha. Yeye ametoa kauli na kauli yake inasema hivi kuhusu African Football League: bado sijui walitumia vigezo gani kuzipata timu 8 ambazo zinashiriki. Kama ni suala la kiwango ama alama, sioni sababu ya timu kama Raja Casablanca ama Zamalek kuachwa. Hizi nazitumia kama mfano tu. Au unaziachaje Kaizer Chiefs ama Orlando Pirates? Ni michuano ambayo ajenda ilikuwa ni ya pesa na unaelewa hivyo. Unahitaje Simba alafu unaiachaje Yanga? Huyo ni kocha Pitso Mosimane, na hiyo ni kauli yake ambayo ameweza kuitoa kuhusiana na michuano ya African Football League ambayo kwa mara ya kwanza ndio imefanyika mwaka huu. Je, kuna ukweli wowote ndani ya kauli hiyo ambayo ameitoa Pitso Mosimane? Mashindano haya yakuwa fair na yalikuwa yamelenga tu kwa vilabu kujiingizia pesa ama waanzilishi kujiingizia pesa? Nafasi unayo ya kuacha comment kwenye video hii, lakini pia usahau kulike, kusubscribe, lakini pia PMTV tunapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii kama PMTV Tanzania, lakini mimi pia naitwa Raymond Elias ambaye pia napatikana kwenye mitandao ya kijamii kama ASAP_Raymond. Hii ni PMTV.
Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.